Ya, mambo vipi mwanamichezo? Usajili wa Simba haujawahi kuacha kusifiwa na wachambuzi wa soka la Tanzania. Kila kile ambacho kinafanywa na Simba Sports Club hasa katika dirisha dogo hili la usajili, wamejikuta wakisifiwa sana kutokana na nyota ambao wanawasajili. Baada ya Babacar Sarr kutambulishwa jana, sasa ni zamu ya Ladack Chasambi naye ambaye ametambulishwa ikiwa ni mchezaji wa ndani, kwa maana ni mzaliwa wa Tanzania na ni mzao wa Tanzania. Ladack Chasambi aliyekuwa akipiga kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro, sasa atakuwa anapatikana mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Baada ya utambulisho huo, mzee wa Jambia anasema the new kid in the block, hakuna mchezaji kwenye NBC amefanya dribbles kwa ukamilifu kumzidi Ladack Juma Chasambi, complete dribbles. Unataka winga ambaye anaweza kufanya angalau kila kitu kwa kiwango chake, kila tu anamaanisha the runner, the creator, 1v1 killer, the magician. Nani anaweza kumzidi? Nani anaweza kumzidi Ladack Juma Chasambi? Kwa maelezo ya Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, anasema na bado ana nafasi ya kukua. Mie ni shabiki mkubwa wa Ladack Juma Chasambi, kama anapewa mazingira sahihi, Simba anaweza kumtegemea kwa muda mrefu. Note, sijui itakuwaje, lakini this I will promise you zai, nitakuwepo kutokana na ubora ambao amekuwa nao Ladack Juma Chasambi akiwa na Mtibwa Sugar msimu huu, kijana aliyepandishwa kutoka under 20 ya Mtibwa Sugar akiwa MVP wa mashindano ya under 20 kwa msimu wa 2022 2023. Kwa sasa alikuwa akipiga kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar senior team na rasmi ametambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo anahusudiwa sana na mzee wa Jambia, huku akimuita the killer, magician na creator. Pia ni runner mzuri sana, huku akiwa na complete dribbles, akiwa mchezaji pekee wa ligi kuu ya Tanzania bara aliyefanya makubwa hadi hivi sasa. Je, usajili huu wa Ladack Juma Chasambi kwa Simba Sports Club kama nafasi ya winga unaupa asilimia ngapi?